Mama Kibwana, ulikwenda wapi? Maana nimekutafuta kila kona ya kijiji hiki sijakupata.
Ulijua nitakufa?
Misukule wanaofanya misukule, misukule, misukule wanaofanya misukule, misukule, misukule wanaofanya misukule, misukule, misukule wanaofanya misukule, misukule.
Sasa huyu dawa yake nilishamwandalia muda mrefu sana. Ni kama mchezo wa draft, kashaingia kwenye kingi. Ngoja aone.
Haya, na huo mchanga vipi?
Huu mchanga ni wa akiba. Siku akinizingua namuweka.
Kaa huko. Hakuna kutoka hapa. Nyinyi mmeshindwa kusaidia. Mnamkodolea macho tu mzee kama pale. Baada hata kuruka vichwa. Mmeshindwa kuruka vichwa. Kaeni huko. Hakuna kutoka hapa. Mimi ndo kasisi. Yaani nafika nyumbani kwa mtu yoyote na na uwezo wa kufanya chochote na hakuna wa kunigusa mwili wangu. Angegusa afu angeona. Aguse tu kap. Unaona ninavyoruka vichwa. Hasa mtakaa humo kwanza na hakuna kula pumba leo. Nyinyi si majeuri. Mmefika mnakodoa mimacho tu. Shenzi. Nani anaosema muongo muongo? Au ndo ligobogobo ile? Kwa sababu nimefika nyumbani kwa babako. Ndo nasema mwongo mwongo. Sasa angegusa uone. Leo mtakaa na njaa nyinyi. Kasisi aguswa kwenye mwili wake. Eti kala kala. Mama yangu. Huyo atakuwa kasisi mwingine. Bakia kidogo tu nichomoke. Wewe sikunisumbua.
Wajukuu zangu, ukiona unapambana na adui yako na yule adui yuko mbali, mpaka inafika hatua ya kukufikia nyumbani kwako, ujue hizo ni dalili za kushindwa. Sasa basi, mzee Kasisi ameshafikia mwisho, nataka nimpelekee moto. Mtoto kautaka, kwa jina la Kilugha mwana kaunga mwene. Nataka nimfanyie vile visa hatuweza kuvisahau katika maisha yake. Na mimi nilivyo, yule hana uwezo wowote mimi kwangu, wala sidanganyi hata siku moja kwamba ana uwezo wa kupambana na mimi, hilo hakuna. Kwa hiyo wajukuu zangu, nimewaita hapa kuwaambia maneno hayo. Tano, unasemaje?
Sisi wote hapa tuko pamoja na wewe katika vita hii mpaka mwisho, mpaka kieleweke.
Sijui kanaangusha, kwa sababu wewe una matatizo, yaani kazi yako haifiki mwisho. Sawa, kama umejimalisha vizuri Kipini.
Babu, mimi nipo tayari kwa kila jambo. Hata ukinitanguliza mbele kwenye mapambano, mimi nipo tayari hata kufia vitani, ili mradi tu tulifanikishe jambo letu.
Sawa kabisa. Sasa nikwambie Kipini, hapa hafi mtu. Mimi na mbinu za vita.
Yule kasisi ni mtoto mdogo tu kwangu mimi, hata robo afiki, ila na mtafutia gepu tu. Waache tu kwanza wasome gazeti, lakini mwisho wao utafika na hawatokwepa katika hii dunia tena, na hakika.
Huyu mwanamke atakuwa ameelekea wapi huyu? Na mbona nimemtafuta kila sehemu lakini nimemkosa? Si atakuwa ameelekea wapi na ndugu zake? Ama kweli dunia hii ina makubwa sana.
Nashukuru sana kuonana na wewe. Kweli Mungu ni mwema.
Jina la Bwana lihimidiwe. Na nafurahi sana siku hadi siku watu wa hiki kijiji wanavyozidi kubadilika. Ina maana unataka kuniambia unaacha uchawi wa mamako na kutaka kuokoka?
Ndiyo, maana sioni faida yoyote. Kama unavyoona pale kwetu hakuna maendeleo yoyote. Chumba kimoja hicho hicho, miaka nenda miaka rudi. Ingekuwa na faida basi tungejenga ghorofa pale.
Oh, haleluya. Haleluya sana, yani haleluya kubwa. Nimefurahi sana kusikia hivyo. Sasa basi, nadhani Jumapili ukaribie pale kanisani kwangu kwa ajili ya ibada na kuokoka kabisa.
Sawa mtumishi, nitafika bila kukosa.
Karibu sana kanisani Jumapili.
Amina, amina.
Ubarikiwe.
Amina.
Mwasi, unaendeleaje na hali?
Kwa sasa hivi mganga, nashukuru Mungu naendelea vizuri. Nakushukuru sana.
Sokio nzali nganga bacha kipua. Mimi ndo abacha kipua. Hakuna mjinga yoyote anaweza kunisumbua, na ndio maana umepona. Ila kwa maendeleo ambayo utakaendelea nayo, muda wowote, saa yoyote, naweza nikakuruhusu ukarudi nyumbani kwako. Kwa hiyo usijali kwa hilo, tumeelewana?
Nashukuru sana mganga Kipua kutuponyeshea huyu ndugu yetu, maana hali tuliyomletea hapa hatukujua kama atakuwa hivi.
Usijali mama, hilo limeisha. Mimi naomba nisisitize kitu kimoja. Endapo mtu yoyote atakufanyia baya lolote, basi kitamkuta baya. Aidha kichwa kikawa chini, miguu ikawa juu.
Mganga, kiukweli hatuna budi kukushukuru sana, kwa sababu hali ya dada yangu ilikuwa serious sana na ilikuwa inakatisha tamaa mno, lakini kwa sasa imetupa matumaini mazuri, na tukuahidi tu, na sisi tutakapoondoka hapa tutaenda kujipanga, na siku nyingine tutarudi kukuletea zawadi kuonyesha ubinadamu wetu kwako.
Halina shida mama, hilo limeisha. Na kuhusu hilo msijali, mimi nadhani kila kitu kimeenda sawa. Na chingine, kuwa makini sana na mume wako.
Mama Kibwana, umeyasikia hayo aliyosema mganga Kipua ndugu yangu kuhusu yule mwanamume wako yule, na mpaka tumekuleta hapa hatukujua kama utakuwa hali hiyo. Ndugu yangu, lile dubwashiko liangalie, hatuji kurudi mara ya pili tena kwa huyu mganga. Nishamaliza hayo.
Ila nasisitiza, yeyote atakayekufanyia kitu chochote kibaya, basi kichwa chini, miguu juu. Mimi ndiyo mganga wa Abacha Kipua.
Mkuu, ile kazi ulionipatia tunakaribia kufanikiwa. Maana leo nimekutana na mtumishi na nimeongea naye sana, na isitoshe amenipa mwaliko tukutane kanisani. Kwa hiyo sasa naomba unitengenezee lile jini mahaba ili Jumapili niweze kwenda nalo kanisani.
Amina. Jamani, kwanza niseme pole na hongera sana kwa kazi kubwa uliyoifanya. Huyo jini mahaba Amina nimeshamtengeneza zamani, yupo anangojea tu safari ya kwenda kufanya kazi. Yaani kama gari tayari nimeshaweka mafuta, nasubiri dereva tu aingia awashe gari aende tu na safari yake.
Sawa mkuu, ila pia naomba unipatie nguvu za kupaa kama Mwajuma, maana naweza nikatokewa na shambulio la papo kwa papo na nikashindwa kujiokoa.
Unataka na wewe uruke kama Mwajuma?
Ndiyo babu,
Jamani, na wewe Amina ulivyokuwa mzuri hivyo, wanaume si watakusumbua. Mwiko wetu sisi wa uchawi, huwezi kuolewa mpaka tukukamilishe mizigo yako ya uchawi, tukupike uenee, uanze kazi za kuruka, utoe sadaka. Ukishatoa sadaka zako mbili, tukomaze kile kibuyu cha mkwancho. Kikishakomaa kile, tunakuongezea na cha mkwanyuo, kile ukigusa tunakwanyua. Hapo ndo sasa labda mwanaume ndo akutake akuoe. Na wewe hivyo Amina, mwanaume akikutongoza sasa utafanyaje?
nitaweza babu, na nipo tayari kwa lolote lile.
Uko tayari na kuandalia mbale zako kabla hujakwenda kanisani, na kupika na kuchemsha na kukomaza.
Ndiyo.
Pika mbale kule kitoka basi.
Sawa
Unakuwa sasa sio Amina huyo wanaomchezea, unakuwa Amina ngangali.
sawa babu, nashukuru sana.
Basi msalimie bibi.
Sawa, ngoja mimi nikuache.
Ah, Mwajuma. Pole sana mjukuu wangu kwa kazi.
Asante bibi. Alafu bibi, mume wa Makibwana alikuja kumuulizia mke wake Makibwana.
Mume mama Kibwana alikuja?
Ndiyo bibi.
Achana naye chizi huyo. Halafu Mwajuma, kuna kitu nilimpa yule mganga ili tuwachonganishe yeye na mume wake na kujitoa kuonekana mimi ni mchawi, ili sasa tukiandaa bomu la kumpiga mama Kibwana Litakuwa bomu kubwa kuliko. Na yeye atajua mumewe ndiyo mchawi.
Kweli bibi we kiboko. Unakula huku unapuliza.
Sisi wachawi hizo ndo kazi zetu. Tunakula huku tunapulizia. Uf. Wakuja kustuka. Tushamaliza.
Sawa bibi, ngoja mimi niende na kazi.
Haya mjukuu wangu.
Mama Kibwana ulikwenda wapi? Maana nimekutafuta kila kona ya kijiji hiki sijakupata.
Ulijua nitakufa? Kwa taarifa yako ni mzima wa afya kama unavyoniona.
Kwa hiyo unataka kuniambia mpaka sasa hivi hapa unaamini kwamba mimi ndo nimekuloge, si ndio?
Kumbe nani mwingine kaniloga? Wakati mganga Abacha Kipua kaniambia yote kwamba wewe ndio umeniloga mimi. Na kwa taarifa yako kibaya zaidi, amesema ukirudia miguu juu kichwa chini.
Umesema mganga?
Mganga Abacha Kipua.
Sasa sikiliza. Huyo mganga wako sio Abacha Kipua, hakuna cha Abacha Kipua wala Abacha Kipini. Mtaniambia uchawi wangu mimi uko wapi?
Aha, ulijua sitajua eh? Nimejua mganga Abacha Kipua kaniambia yote kwa taarifa yako. Sasa umeuwasha moto.
Misukule wanaofanya misukule, misukule. Wengi tunakula nao, wengi tunaishi nao, wengi tunalala nao, kumbe ndo wabaya wetu. Wengi tunakula nao, wengi tunaishi nao, wengi tunalala nao, kumbe ndo wachawi wetu. Mungu tunusuru nao, tunusuru nao, tunusuru nao dhidi ya wachawi yao.